بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليمو mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa ya tafsir al-Quran al-Karim, bado tungali katika suratu al-A'la. Suratu al-A'la ambayo ni suratun makkiya yenye idadi ya aya 19. Tulishiria katika siku ya jana katika aya ya 7 isemayo illa ma shaa Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, akiwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala anamkhabarisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ya kwamba atamfundisha, atamsomea Qur'an na wala hatosahau. Na tuliona mwanzoni kipindi anateremshiwa wahi na Jibril alayhi salam, mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alikuwa akionesha pupa yake ya kheri. Jibril anasoma na yeye anamfuatisha, anasoma na yeye anasoma, ana haraka mpaka Allah akamwambia la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, usi uchezeshe ulimi wako Muhammadi kuonesha pupa yako ya kutaka kusoma anachokisoma Jibril. Ni juu yetu sisi kukusomea Qur'ani hii na kuiweka na kuijumuisha katika kifua chako. Hivyo pale anaposoma malaika wetu kukusomea wewe Qur'ani, fattabi' Qur'anahu, wewe msikilize, nyamaza kimya ukiwa unasikiliza kisomo chake. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anayafanya hayo. Akishuka Jibril na aya za Qur'ani, Mtume wetu alayhi salatu wassalam ananyamaza kimya mpaka anapomaliza Jibril kusoma. Kisha naye mtume wetu sallallahu alayhi wasallama anasoma kile alichosomewa na malaika Jibril alayhi salam. Kwa hiyo Allah katika aya hii ya 6 ya suratul A'la alimwambia mtume wake sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha Qur'ani wala hutoisahau, illa ma sha Allah, isipokuwa kwa kile akitakacho Allah kukisahau atakusahaulisha, kwa kuwa mambo yote yako mikononi mwake. Alafu tuliona jana mmoja katika wafasiri wa Qur'an aitwaye al-Imam al-Farra rahimahullahu ta'ala, kama alivyomnukuu al-Imam Muhammad bin Ali al-Shawkani rahimahullah kwamba amesema al-Imam al-Farra, halikutokea la kusahaulishwa aya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu, hakika yeye Allah, ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, anayajua yote anayoyafanya dhahiri mwanadamu kama ambavyo anayajua yote anayoyafanya kwa kificho mwanadamu. Tulishilia katika aya hiyo ya 7 katika darasa letu la jana. Leo biidhnillah alkarim tutaianza aya ya 8 mpaka mwisho wa sura hii. Anasema subhanahu wa ta'ala, wanuyassiruka lilyusra, wanuyassiruka lilyusra, na tutakufanyia Wepesi. Wanuyassiruka, na tutakufanyia wepesi, lilyusra, kwa ajili ya matendo ya peponi. Wanuyassiruka, na tutakufanyia wepesi, liliyusra, kwa ajili ya matendo ya peponi. Anasema al-Imam Ash-Shawkani katika aya hii, ay nuhawwinu alayka amal aljanna, maana yake Allah tabarak wa taala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nuhawwinu alayka, tutakuwepesishia amal aljanna, amali za watu wa peponi. Na al-Imam Sa'di rahimahullah anasema katika tafsiri ya aya hii, wanuyassiruka lilyusra, tutakufanyia wepesi lilyusra, kwa ajili ya mambo yako yote, kwa ajili ya mambo yako yote sisi tutayafanya kuwa ni mepesi. Miongoni mwa hayo tutakuondoshea uzito wa risala, tutakuondoshea uzito wa risala. Kadhalika tutajalia dini yako yasira, ni nyepesi, la usra fihi, usipatikane uzito ndani yake. Tutakufanyia wepesi katika mambo yako yote. Katika hayo tutakufanyia wepesi wa mzigo wa risala ambao umebebeshwa na Allah tabaraka wa taala. Sisi tunafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliambiwa na Allah aliyemteremshia hii Qur'an, aliyemteremshia hii sharia, alimwambiaje? Alimwambia inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna, hakika sisi, sanulqi alayka, tutakuwekea juu yako, qawlan thaqila, qawli nzito. Qawli nzito ni dini ya Allah tabaraka wa taala hii ambayo anaahidiwa na Mola wake katika aya hii ya 8 kwamba atafanyiwa wepesi, na katika wepesi ambao atafanyiwa ni kuondoshewa mzigo mzito wa risala aliyobebeshwa na Allah tabaraka wa taala. Kadhalika atajaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama dini yake aliyokuja nayo kuwa ni dini nyepesi, haina uzito ndani yake. Na haya ndiyo tunayoyaona sisi Waislamu katika sharia, kwamba dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewepesishiwa yeye, kadhalika wamefanyiwa wepesi umma wake. Hakuna chembe ya uzito katika hii dini. Ndio maana Allah akasema katika Qur'an, wama ja'ala alaykum fi dini min harajin, Allah hajakujalieni nyinyi umma wa Muhammadi kwamba katika dini yenu kuna baadhi ya uzito, hakuna. Mpaka akathubutu kusema mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, walan yushadda ahadun hadha ad-dina illa ghalabahu, hatoitia uzito dini hii mtu yeyote isipokuwa dini hii itamshinda. Kwa nini? Kwa sababu dini ni nyepesi. Hudhihiri wepesi wake kwa kutazama sharia. Kusali kwa kusimama ni nguzo. Kusali mmoja wetu kwa kusimama ni nguzo katika nguzo za sala. Kusali ukiwa umesimama ni nguzo. Kwa maana yule ambaye ataweza kusali kwa kusimama kisha akasali kwa kukaa, sala yake ni batili. Itokee kwamba ameshindwa kusali kwa kukaa, hapa ataambiwa angalia wepesi wa sharia. Huwezi kuswali kwa kusimama, siwezi kuswali kwa kusimama. Una nini? Mimi naugua, mguu wangu unaniuma, siwezi nikasimama, mimi ni kadha, mimi ni kadha. Basi sharia ya Allah inamwambia kama huwezi kuswali kwa kusimama, swali kwa kukaa. Kufunga Ramadhani ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, na ndani yake kuna makemeo makali kwa wale ambao hawatofunga mwezi huu wa Ramadhani. Lakini ikithibitika kwamba kuna mtu hana uwezo wa kufunga Ramadhani kwa sababu ya maradhi aliyokuwa nayo makubwa yanamtesa, ana vidonda vya tumbo, ana kadha wa kadha wa kadha, katika yale ambayo ni dharura kwake yeye, basi sharia ya Allah tabarak wa taala inamtaka mtu huyo ale na atoe fidia, alishe maskini. Na ikitokea amekula, uwezo wa kumlisha maskini hanao, yeye mwenyewe anabangaiza, hajui atakula nini, vipi amtafutie mtu mwingine chakula, yeye cha kukila hana, vipi awe na uwezo wa kumlisha mwingine? Je, sharia inamtazamaje huyu? Sharia ya Allah ambayo ni nyepesi inamwambia mtu huyu, basi kama huna cha kumpa maskini, basi kaa hivyo hivyo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi ya yeyote isipokuwa kila mmoja kwa mujibu wa nguvu zake na uwezo wake.
Huyu uwezo wake umeishilia hapo, basi hakalifishwi na sharia ya Allah tabaraka wa taala. Wanuyassiruka lilyusra, tutakufanyia wepesi Muhammadi katika kuyaendea mambo yako yote, tutakuondoshea uzito wa risala uliobebeshwa, kadhalika tutaijalia dini yako kuwa ni nyepesi, haina uzito ndani yake, kama haya mliokushayasikia. Anasema al-Imam Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wa hadha aidan wa'dun min Allah, na hii kadhalika ni ahadi yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba atamfanyia wepesi. Ni wepesi gani huo? Anasema al-Imam al-Uthaymeen, al-yusra an takuna umuruhu muyassara, wepesi ni kuwa mambo yake yamewepesishwa, hasa hasa katika yale ambayo ndani yake kuna kumtii Allah. Walihadha, na kwa ajili ya maneno haya, lam yaqi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi shiddatin wa bankin illa wujida lahu makhraja, illa wajada lahu makhraja alayhi salatu wassalam. Na kwa mujibu wa maneno haya aliyoambiwa na Allah tabaraka wa taala, wanuyassiruka lilyusra, anasema hajawahi bwana mtume sallallahu alayhi wasallama kuingia katika jambo lolote lenye shida na dhiki isipokuwa alilipatia jambo hilo makhraj na upenyo wa kutoka, kwa kuwa Allah ameshamwahidi wanuyassiruka lilyusra. Kisha akasema Mola subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika aya hii ya 9, fadhakkir in nafa'ati dhikra, fadhakkir fadhakkir, basi kumbusha, in nafa'ati dhikra, kama ukumbusho utaleta manufaa. Anasema al-Imam As-Sa'di, fa'idh qaumaka ya Muhammad, fa'idh qaumaka ya Muhammad, basi wape mawaidha umma wako ewe Muhammad, bil Quran, kwa hii Quran, in nafa'at al-mau'idha, kama mawaidha yataleta manufaa, kama mawaidha yataleta manufaa, lete wa'dhi wawaidhi watu wako ewe Muhammad. Idhi ya Muhammad an-nasa, wape mawaidha watu ewe Muhammad, bima auhaina ilaika, kwa yale tuliyokuteremshia wahi, wa arshiduhum ila sabili alkhairi, na waongoze kunako njia za khairi, wahdihim ila shara'i din, waongoze kadhalika kunako sharia ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Waongoze watu ewe Muhammadi, taufiki iko mikononi mwa Allah peke yake, hakuna juu yako isipokuwa kufikisha. Fadhakir, basi kumbusha, in nafa'ati dhikra, kama ukumbusho utafaa, kama ukumbusho utafaa. Anasema al-Imam al-Uthaymeen rahimahullah, yani dhakir an-nas, wakumbusha watu, dhakirhum biayati llah, wakumbusha wao aya za Allah, dhakirhum biayami llah, wakumbushe juu ya masiku ya Allah, idhum, wape mauidha, in nafa'ati dhikra, kama mawaidha yataleta manfaa, yani fi mahali tanfa'u fihi dhikra, wakumbushe watu, lakini mahala ambako ukumbusho huleta manufaa mahala hapo. Wa ala hadha, na juu ya msingi wa maneno haya aliyosema Allah subhana, fadhakkir in nafa'at dhikra, anasema al-allama al-Uthaymeen, fatakunu in, itakuwa neno in iliyopo katika in nafa'at dhikra, neno in au herufi in itakuwa hapa maana yake in shartiyya, ni ile in inayoweka shart, na maana yake itakuwa in nafa'at dhikra, kama ukumbusha utanufaisha, fadhakir, kumbusha, wa in lam tanfa fala tudhakkir, na kama ukumbusho hautoleta manufaa kwa wale unaowakumbusha basi usikumbushe. Kwa nini? Kwa sababu katika wakati huo hakutokuwa na faida, hakutokuwa na faida ya kuwakumbusha watu ambao hawatonufaika kwa ukumbusho huo. Ndiyo maana fadhakir in nafa'at dhikra, kumbusha kama ukumbusho utaleta manufaa. Kwa maana kama ukumbusho hautoleta manufaa kwa wale wanaokumbushwa, achana na kuwakumbusha. Hiyo ni kauli ya baadhi ya ahli ilm. Na wakasema baadhi ulama, hapana, maana yake kumbusha ala kulli hal, dhakir ala kulli hal, kumbusha kwa hali yoyote ile, kama watanufaika hawatanufaika, wewe Muhammad kumbusha. Wasipokumbuka wao na kufaidika wao, basi utanufaika wewe mkumbushaji, utapata malipo, utapata thawabu.
Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Wakasema baadhi ya ulama katika wafasiri wa Qur'an, amesema al-Imam al-Jurjani, at-tadhkiru wajibun wa in lam yanfa', ukumbushaji ni wajibu, ukumbushaji ni jambo la wajibu, wa in lam yanfa', hata kama ukumbushaji hautoleta manufaa kwa wale wanaokumbushwa, bali ni wajibu mkumbushaji akumbushe. Wamenufaika, he wallah, hawakunufaika, kumbusha. Kukumbusha ni wajibu hata kama hawatanufaika wale wanaokumbushwa kwa ukumbusho huo. Na hili ni la sawa sawa, hili alilosema al-Imam al-Jurjani rahimahullahu ta'ala kwamba ukumbusho ni wajibu, wamekumbuka wanaokumbushwa, hawakukumbuka, mkumbushaji ni wajibu au akumbushe watu. Tazameni ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyotaja al-Imam al-Bukhari, hadithi ya sahaba Abdullah ibn Abbas kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anasema uridat alayya al-umam, nimeoneshwa umam, nimeona umma wa fulani, nimeona umma wa fulani, nimeona umma wa fulani. Ameona wapi? Wako waliosema ameona kwenye safari yake Isra na Mi'raj. Ameona wapi kuwaona hawa watu na manabii wao? Wako waliosema alioteshwa. Sisi tunasema kwamba mtume wetu ametuambia alayhi salatu wassalam ameoneshwa umam. Umam wingi wa neno umma, wingi wa neno umma, ameoneshwa umam. Amesema faraaitu an-nabiyya, nilipooneshwa hao nikamuona nabii, nimemuona nabii wa Allah, wa ma'ahu ar-rajula, na pamoja naye ana mtu mmoja tu, pamoja naye ana mtu mmoja peke yake. Wa ma'ahu ar-rajulu, pamoja naye ana mtu mmoja ndiye aliyemwamini. Yani dawa aliyoifanya, linganizi alizozifanya, ukumbusho aliofanya, aliyemkubali ni mtu mmoja. Wa nabiyya wa ma'ahu ar-rajulan, nikamuona nabii mwingine ana watu wawili tu. Wa nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, nikaoneshwa nabii yuko peke yake, yuko peke yake, hakuna aliyemkubali, si mama yake aliyemzaa, si baba yake aliyemzaa, si mtoto wake nabii huyu aliyemzaa, si mkewe aliyemuoa, yuko peke yake. Je, watakaoseme kwamba huyu nabii wa Allah hakukumbusha? Amekumbusha. Wako waliokubali wakanufaika na ukumbusho wake? Hapana. Je, yule nabii aache tu au aendelee? Aendelee, aendelee. Kuendelea kwake kuna manufaa gani? Kama hawakunufaika wale, amenufaika yeye. Kwa hiyo ni kauli ya sawa, fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, kama ukumbusho utaleta manufaa, utaleta manufaa kwa huyu anayekumbusha wanapokataa kunufaika nao wale wanaokumbushwa kwa ukumbusho huo. Manufaa yake ni yapi? Katika manufaa yake, katika manufaa ya huyo anayekumbusha ni kwamba atafikisha kwa Mola wake, ya Rab, e Mola wangu nimewakumbusha, kama atakavyosema Nabiiullah Nuh kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya watu wake aliyowalingania usiku na mchana. Atafika kwa Mola wake Nuh, atasema kumwambia Mola wake, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, e Mola wangu mimi niliwalingania watu wangu laylan wa nahara, usiku na mchana, falam yazidhum du'ai illa firara, ulinganizi wangu haukuwazidishia chochote watu wangu zaidi ya kunikimbia. Na haya manufaa, haya ni manufaa kwa Nuh alayhi salam. Wa inni, na mimi kwa hakika ewe Mola wangu, kullama da'awtuhum, kila nilipokuwa nikiwalingania, litaghfira lahum, ili wakubali ulinganizi wangu, alafu wewe uwasamehe madhambi yao, lakini sivyo ilivyokuwa Mola wangu. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wakaweka vidole vyao ndani ya masikio yao na wakajigubika kwa maguo yao, wasinione wasinisikie. Wastakbaru istikbara, na wakafanya kiburi, hali ya kufanya kiburi. Thumma inni, kisha hakika mimi ewe Mola wangu, da'autuhum jihara, niliwalingania dhahir shahir. Thumma inni, kisha hakika mimi ewe Mola wangu, a'lantu lahum, niliwadhihirishia, Wa asrartu lahum israra, niliwalingania pia kwa njia za siri. Nilikuwa nikibadilisha njia ya ulinganizi, mara nawalingania kwa njia hii, naona haifai, nabadilisha njia nyingine, nawalingania kwa njia hii. Na nilikuwa nikiwaambia maneno ya matumaini, nikiwaambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, muombeni msamaha Mola wenu, Mola wenu atakusameheni. Yursili samaa alaykum midrara, atakuleteni maji ya mvua yanayomwagika kwa wingi. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, atakupeni msaada wa mali na watoto. Wayaj'al lakum jannat, atakupeni mashamba na mabustani. Wayaj'al lakum anhara, atakupeni maji mengi, mito ya maji. Yote haya niliyasema kuwalingania. Kwa hata kama hawakunufaika na ulinganizi wa Nuhu, lakini Nuhu atanufaika. Atasema ya Rabbi, nilikwambia, Rabbi niliyafanya haya kwa hawa, niliwalingania hawa, hawakunisikia. Kwa hiyo itakuwa amefikisha na ameondosha dhima na jukumu alilopewa na Mola wake Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo wasiponufaika wanaokumbushwa, basi mkumbushaji ana manufaa. Fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha ewe Muhammadu kama ukumbusho utaleta tija. Sayadhakaru man yakhsha. Anasema al-Allama al-Uthaymeen katika aya hii, bayana Allah ta'ala, Allah amebainisha anna an-nasa yanqasimuna ba'da adh-dhikra ila qismaini, kwamba watu watagawika baada ya ukumbusho wanaopewa na manabii wao, ila qismaini, watagawika watu magawanyo makuu mawili. La kwanza ni hili ambalo Allah amelitaja, kumbusha innafaati dhikra, kisha akasema sayadhakaru man yakhsha, wa hakika atakumbuka. Sayadhakaru man yakhsha, hakika atakumbuka, atawaidhika kwa waadhi wako yule anayemhofu Allah. Man yakhsha, yule anayemhofu Allah tabarak wa taala, atazidisha baada ya ukumbusho khashya wa salaha, atazidishiwa uoga na hofu na hali ya kutengamaa pale alipokumbushwa Mola wake. Sayadhakaru, kwa hakika atakumbuka, man yakhsha, yule anayemhofu Allah. Kumbusha, unapowakumbusha watu watagawika baada ya ukumbusho wako katika makundi mawili. Wale ambao watakumbuka watawaidhika juu ya waadhi wako, watamhofu Mola wao, hawa watakumbuka. Wayatajannabuha, na atajitenga mbali. Wayatajannabuha, na atajitenga mbali na huo ukumbusho, al-ashqa, yule muovu mno. Kwa hiyo hao ndio watu wawili ambao watapatikana baada ya kupatikana ukumbusho. Wewe wakumbushe, wafikishie, wabainishie, waambie hili ni halali, amelihalalisha Allah, hili ni halali, amelihalalisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Waambie hili ni haramu, ameliharamisha Allah, hili ni haramu, ameliharamisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Waambie watu ushia ukafiri, ushia ni ukafiri. Waambie watu bid'a katika dini ni haramu, bid'a katika dini ni haramu, msizushe katika dini ya Allah. Mtume ametahadharisha akasema, iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Msimkhalifu bwana mtume katika ibada zake. Allah ametahadharisha wanaokwenda kombo na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wajitahadharishe, wajitahadhari, watahadhari, wakae chonjo wale ambao wanakwenda kinyume na amri za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wasije wakapatwa na fitna au wakapatwa na adhabu kali. Waambie hayo watu maneno, waambie maneno hayo watu, waambie Allah anasema, inma kana qawla almu'minin idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amra. Haiwi halali kwa muumini wa kiume na muumini wa kike pale Allah na mtume wake wanapopitisha jambo lao, eti waislamu wa kike na wa kiume eti wawe na khiari juu ya mapitisho ya Allah na mtume wake. Waambie hayo maneno, huenda wakakumbuka. Sayadhakaru man yakhsha, atawaidhika na ukumbusho huo yule anayeogopa, kwa maana anayemwogopa Mola wake. Hii ni faida ya kwanza, na hili ni kundi la kwanza ambalo ni wale watu wanaopatikana baada ya ukumbusho, wanaogopa, wanawaidhika, wanarudi nyuma, wanamuomba Mola wao msamaha na kurejea kwake kwa tauba wal istighfar wal inaba. Kundi la pili, wayatajannabuha al ashqa, na atajitenga mbali na ukumbusho huo unaowakumbusha watu al-ashqa, yule muovu mno. Muovu mno hanufaiki kwa tadhkir, hanufaiki kwa ukumbusho unaotoka kwa Allah, ukumbusho unaotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama.
Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wayatajannabuha al-ashqa, wayatajannabuha al-ashqa, wa maana yatajannabu hadhihi dhikra, atajitenga mbali na ukumbusho huu al-ashqa, yule muovu mno hatanufaika na ukumbusho huo. Alladhi yasla an-nar al-kubra, muovu yule ambaye, alladhi yule ambaye yasla an-nara, atakwenda kuingia moto, al-kubra, moto mkubwa sana. Alladhi, muovu ambaye asiyewaidhika, asiyekumbuka, asiyekumbushika, yule muovu ambaye yasla an-nara, atakwenda kuingia moto al-kubra. Allah ameusifu moto akauita al-kubra, mkubwa sana. Al-kubra, ulio mkubwa sana. Moto huo Allah anauita al-kubra, na moto huo wa dunia ni mafungu 69, ni mafungu 69. Yani moto wa dunia si lolote kitu, si lolote kitu, si chochote kitu mbele ya moto wa akhera, ambao ule ni mafungu umezidi moto wa dunia mafungu 69, kama anavyosema baadhi ya ahli ilmu. Kwa hiyo ambao kwamba leo hii huwezi, basi fahamu ule ni 69 mara yake. Soma Qur'ani, angalia Allah alivyosifia huo moto. Wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Kipi kitakujulisha ni nini moto wa saqar? Kipi kitakujulisha ni nini moto wa saqar? Moto wa saqar ni ule ambao la tubqi wala tadhar, haubakishi wala hauachi. Lawahatun lilbashar, unabadilisha ngozi na kuzichomelea mbali. Ngozi ikiungua Allah anaibadilisha, inakuja nyingine mpya, yaungua tena, yaunguzwa na moto wa saqar. Sasa Allah anaposema huyo asiyewaidhika na mawaidha, na wangapi jamani hawawaidhiki na mawaidha? Wangapi katika jamii yetu hii ya Waislamu hawawaidhiki na mawaidha? Yani wasiosali mbele ya wanaosali, wanaosali ni kikundi kidogo, na lau kama wote wanasali katika kijiji chetu hiki, hii misikiti yote haitoshi, hii misikiti haitoshi. Na ni vijana Waislamu, ni akina mama Waislamu, ni akina dada Waislamu, wanasema kitabu chao ni hii Qur'ani, hawana kitabu kingine wao wanachokiamini. Wanasema wakiulizwa ni kipi kitabu chenu, wanajibu kitabu chetu ni Qur'ani. Wanapoulizwa mtume wenu wenyewe ni nani, wanasema mtume wetu ni Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Kama kitabu chao ni hiki Qur'ani, basi Qur'ani hii ndiyo inawaambia waaqimu sala wa atu zaka. Qur'ani hii ndiyo inawaambia warka'u ma'a raki'in, salini pamoja na wenye kusali. Qur'ani hii ndiyo inayowapa makemeo makali, fakhalafa min ba'dihim khalf, likaja baada yao kundi la watu aba'u sala, wamepoteza sala hao, watabau shahawat, wakafuata na kuendekeza matamanio yao ya nafsi. Fasawfa yalqauna ghayya, watakwenda kuingia moto, watakwenda kukumbana na adhabu na shari. Hii Qur'ani wanaosema kitabu chetu sisi ni Qur'an, hii ndio wanaposema hii Qur'an. Lakini mbona hawawaidhiki? Kwani kelele kupigiwa wao kwamba sala sala, musali musali, zimepigwa ngapi? Aya za Allah ambazo zinasomwa juu yao ngapi? Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam wanazosimuliwa ngapi? Kwa nini hawawaidhiki? Ulama wanatuambia kwamba ukikumbusha, basi baada ya ukumbusho watu wanagawika katika magawanyo mawili: aliyewaidhika na kumhofu Mola wake akashikamana na aliyowaidhiwa, huyu ni mtu wa fungu la kwanza. Mtu wa fungu la pili ni yule ambaye anapuuzia na anayapa mgongo yale anayoambiwa. Huyu Ndiye yule ambaye Allah kamwita wasayujannabuha al-ashqa, na atajitenga mbali na huo ukumbusho muovu mno. Sasa nani ambaye anakubali na amekhiari nafsi yake iwe katika fungu la watu wa pili, wale ambao Allah amewahukumu akasema alladhi yasla an-nar al-kubra, ambaye atauingia moto mkubwa sana. Kwa nini auingie moto mkubwa sana? Kwa kuwa yeye alipokumbushwa hakushikamana na ukumbusho aliokumbushwa, hakuwa ni mtu wa fungu la kwanza. Yupi? Sayadhakkaru man yakhsha, ataogopa na atawaidhika yule anayemhofu Mola wake. Allah amemhukumu asiyewaidhika baada ya mawaidha anayoambiwa na waja wa Allah kwamba huyo hana hofu ya kumwogopa Mola wake. Wallahi alazim, wako watu wazima hawaswali, na wanaambiwa na wanasikia adhana, wanasikia ambayo itakwenda kuwatolea ushuhuda siku ya kiyama. Adhana yaadhiniwa, mtu amekaa barazani nyumbani kwake, kakaa barazani akanyosha miguu, kana kwamba yeye ni Joni, kana kwamba yeye ni Danieli, kana kwamba yeye ni mpagani, na bado anasubiri akifa. Hawa hawa Waislamu wanaoswali ndio waje wamuoshe, wamvike sanda, wamswalie, wamuombee. Hawa hawa ambao wakipita kwenda kuswali anawatazama. Wako watu wazima, mtu haswali wala haogopi na wala hawaidhiki kwamba angalia watu jamani wanavyokufa kipindi hiki, watu wanaondoka, vijana wanaondoka, wakubwa wanaondoka, kifo kinawajia ghafla. Fulani alikuwa akitembea jioni na wenzake, mchana na wenzake, usiku anaonekana anapita, mara mtu kafa. Hili wala halimshtui mtu mwingine, kwamba vifo vya ghafula vimejaa. Vifo vya ghafula ni katika alama za kiyama. Basi wewe uchukue mazingatio na ibra kutoka kwa mwenzako, kama alivyosema sahaba, i'tabir bighayrika qabla an ya'tabira ghayruka bika, i'tabir bighayrika qabla an ya'tabira ghayruka bika. Chukua ibra na mazingatio kutoka kwa mwenzako kwamba ningelikuwa mimi, kabla ya mwenzako kuchukua ibra na mazingatio kutoka kwako. Wewe chukua mazingatio kwa hao wenzako kabla ya wenzako kuja kuchukua mazingatio kwako. Sasa waishije Islamu wewe huswali? Waishije wewe hushikamani na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waridhiaje kubaki katika mazingira hayo yanayokinzana na huda ya Rasulillah na mwenendo wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama? Waridhiaje wewe uwe ni mtu wa fungu la pili ambalo Allah amelitaja wayatajannabuha al-ashqa, kwa kuwa tu huku waidhika na waadhi uliopewa? Wamsubiri nani mwingine aje akwambie umsikilize na umtii? Nani? Afufuke Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wasalam, au akujie Abu Bakr Siddiq, au afufuliwe na Allah Umar al-Faruq, au atume Uthman ibn Affan, kwamba hawa ndio ambao utawasikiliza wakisoma Qur'an utasema kwamba hii ndio aya ya Allah. Kwa hiyo kila ambaye anasikia sauti zetu, sauti za waadhini, sauti za wakim swala, sauti za maimamu wanaposalisha, alafu akawa amekaa, afahamu wallahi alazim adhabu yake itakuwa ni kali, kwa kuwa anafanya kusudi, amekumbushwa lakini amejitenga mbali na ukumbusho. Kwa hiyo zawadi ya kila mwenye kujitenga mbali na ukumbusho, Allah anasema ataingia katika an-nar al-kubra, an-nar al-kubra. Anasema subhanahu wa ta'ala, wayatajannabuha al-ashqa, na atajiweka mbali na ukumbusho huo al-ashqa, yule muovu mkubwa sana, muovu mno, alladhi, yule ambaye yasla an-nar al-kubra, atakwenda kuingia moto mkubwa sana. Thumma la yamutu fiha wala yahya. Anaendelea Allah kumzungumza huyu kwa kumkandamiza al-ashqa, ambaye anakumbushwa alafu hanufaiki na ukumbusho, kwamba atauingia moto mkubwa sana, ataadhibiwa humo. Thumma la yamutu fiha, kisha wala hatokufa humo, kwa sababu akifa atakuwa amestarehe. Akishakufa atakuwa amestarehe. Allah anasema thumma la yamutu fiha, kisha hatokufa humo, kwani akifa atastarehe, kama ilivyokuja katika aya nyingine, la yuqda alaihim fayamutu, Hawatomalizwa kwenye kiyama, hawatomalizwa wakiingizwa katika moto wa jahannam, hawatomalizwa kwamba katupwa akaungua kachomeka chomeka amekwisha majivu kadha kasambaratika. La yuqda alaihim, hawatomalizwa kwenye moto wa jahannam. Fayamutu, kwa sababu wakimalizwa fayamutu, maana yake fayastarihu, watastarehe. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, kama hawatomalizwa basi huenda mtu akasema basi kama ni hivyo Allah atawapunguzia adhabu. Allah akasema mbele ya aya hii wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatokhafifishiwa adhabu zake. Hapa anasema tena thumma la yamutu fiha, kisha wala hawatokufa humo, kwani watastarehe. Wala yahya, wala hawatakuwa na uhai, kwa maana hayat yantafi'u biha, wala hawatopata uhai ambao watanufaika nao. Si uhai watakaokuwa nao ambao watanufaika nao, la. Na si kifo kwa maana kwamba watakufa ili wastarehe, la. La yamutu fiha wala yahya, hawatakufa wala hawatakuwa hai, kwa maana hawatakuwa na uhai wa kunufaika nao.